Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata mastori ya mastaa wote Bongo, lakini pia Afrika, duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu mambo ni pambe, mambo ni moto, mambo e bana wewe yanakwenda vyema sana, na hii ni baada ya kidogo Bongo kuchangamka, na bwana kuchangamka huku hapa ameweza kukufanya Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ya mtoto wa majani, ambapo ni bonge moja la pisi kali, mtoto mmoja ambaye ni mkali sana, haijawahi kutokea. So bwana Diamond Platnumz aliweza kumpost mtoto ule pale, ambapo Tanasha Donna Oketch ni kama vile watu waliweza kumwataki na kuanza kuongea hivi na hivi, lakini Tanasha Donna Oketch mwenyewe anakuambia e bwana Diamond Platnumz mimi hanikomoi hata kidogo na demu wake aliyepauka. E bwana sio masiala, demu yule pale unaambiwa ambaye ameweza kumposti Diamond Platnumz ni kama amepauka tu kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anamjua Tanasha Donna Oketch, the way she are, ni mmoja kati ya wasichana ambao ni wazuri sana, wasichana ambao wamebarikiwa kila kitu, wasichana ambao kusema za ukweli wewe utakuwa kila mtu atakushangaa kama utakuwa ukimponda eti Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch vile, Tanasha Donna Oketch hivi, Tanasha Donna Oketch akaenda akarudi, wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa watakushangaa sana na watakuona ni mtu ambaye kusema za ukweli ni wa ajabu sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the best female artist, lakini pia ni msichana ambaye ni mzuri, hajawahi kutokea katika dunia hii hapa. So watu wengi watakuwa wakikushangaa sana na kukutolea mimacho kama wewe utakuwa eti unazungumzia kwamba Tanasha Donna Oketch yuko hivi, Tanasha Donna Oketch yuko vile, bali wewe utakuwa kama vile unakwama, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao always siku zote wamekuwa wakifanya vitu vizuri, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpenda Tanasha Donna Oketch kutokana na ule uzuri wake. Watu wengi wamekuwa wakimpenda Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo lifestyle yake ilivyo. So watu wengi bana wamekuwa wakimponda sana demo ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz na kusema kwamba yani ule pale hafikii hata robo kwa Tanasha Donna Oketch, bali yeye anachokifanya ni kama vile anatwanga maji kwenye kinu tu, lakini Donna atabaki kuwa Donna. E bana, Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana na kila mtu amekuwa upande wake kutokana na kile tu ambacho kinaitwa nyota mshale ama nyota chips yaye bwana, lazima uwe unapendwa sana na kila mtu. So bwana, ni kama vile Diamond Platnumz hawezi kumkomoa kwa chochote kile Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ana maisha yake, ni mtu ambaye ni fighter. So hata kama ingekuwa kwa vipi, bali Tanasha Donna Oketch angeendelea kuwa bora, angeendelea kuwa binti ambaye ni mzuri, angeendelea kuwa binti ambaye ni konki fire. So vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kutokea, labda Diamond Platnumz sijui amemposti, sijui amefanya nini, ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinaweza kutokea, lakini pia mpaka sasa hivi haija confirm kabisa kwamba demu ule pale kwamba inawezekana ameshatoka naye au ndo ana mpango, lakini Donna mwenyewe bwana hawezi kumkomesha kwa sababu Tanasha Donna Oketch ana maisha yake, ana mambo yake. So kama wewe utaamua kumkomesha, basi ujue utakuwa unajikomesha mwenyewe, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akijimudu kwa kila kitu, amekuwa akifight sana katika maisha yake. So wewe utakuwa kama vile unajisumbua tu kutaka kubaro naye. So bwana, ili hapa ni kama vile tunaona Diamond Platnumz kama vile amemkomesha Tanasha Donna Oketch kutokana na demu wake huyo hapo mpya. So watu wengi wanaichukulia hivyo hapo kwa sababu amejua kabisa inawezekana demu huyu hapa akiwa amefika zile level ambazo yupo Tanasha Donna Oketch, na ndio maana ameonekana akimposti, kwa sababu tunajua kabisa toka wakati ule pale alipoachana Tanasha Donna Oketch hajawahi kumposti msichana yoyote yule zaidi ya Huyu hapa ambaye ameweza kumposti. So kitu hiko hapo kusema za ukweli, kimekuwa kikiumiza sana watu kichwa, na watu wengi wamekuwa hawaamini ni kwa sababu gani kitu hiko hapo kimekuwa kiki happen, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kuposti, lakini sio kwa sasa hivi katika situation ambayo Tanasha Donna Oketch yupo. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimeweza kuamsha maswali mengi sana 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 sana. So bwana, so kila kitu ambacho kila mtu anatakiwa kulaumiwa. Sometimes Mama Diamond Platnumz inabidi tu apumzishwe kwa sababu haya ni maisha, na kwenye maisha bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vingeweza kuhappen. So kwa Tanasha Donna Oketch na Mama Diamond Platnumz na Pisikali, so Mama Diamond Platnumz hata akawa katika upande wa Pisikali ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, so ni haki yake yeye kama mama, kwa sababu yeye ni mtoto wake Diamond Platnumz, so angeweza tu kwa upande wa mwanaye, kwa sababu yeye yule tayari ni mwanaye. So Tanasha Donna Oketch atabaki tu kuwa pati kati ya familia ya Mama Diamond Platnumz, lakini yeye kama yeye ataendelea kuwa na maisha yake tu kama ilivyokuwa kawaida. So kitu hicho hapo bwana kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Mama Diamond Platnumz. Inaonekana akiwa na shangwe sana kutokana na pisi hiyo hapo ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, na sijajua labda kwa sababu ni mpya, whatever the case, mimi sifahamu hili, lakini Mama Diamond Platnumz ameonekana kabisa kumsupport pisi hii hapa kali. So kitu ambacho watu wengi watakuwa wanazungumzia kutokana na huyo demu mpya wa Diamond Platnumz, wengine wakisema hivi, wengine wakisema vile, lakini Tanasha Donna Oketch mwenyewe analitambua kabisa kwamba demu huyo hapo hata kwa theluthi ngapi hawezi kumzidi uzuri hata kidogo, na hilo lipo wazi. Kama wewe utakuwa unabisha utakuwa tu umeamua kubisha, lakini kila kitu kinajulikana kabisa na kila kitu kinajionyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is the one of the beautiful female artist in East Africa. Ni mzuri sana kusema za ukweli, lakini pia ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumzidi binti huyo hapo, hali ya kuwa kila mmoja hilo analijua, lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli bwana hauwezi kumchukulia poa hivyo kama wewe ambavyo utaweza kumchukulia, bali inabidi umpe sifa zake pale ambapo anastahili kupewa sifa zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always atabaki kuwa beautiful, always Tanasha Donna Oketch atabaki kuwa binti mzuri sana. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. We are on trends.